Naam, mwanafamilia wa Simulizi Club, tunazidi kusonga mbele katika season ya kwanza ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Ikisikika, ikiwa ni sehemu ya 5 sasa tunaianza. Na riwaya hii na kukumbusha kwamba imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0758573660. Simulizi Club tunapatikana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo, lakini kwa nambari za simu ni 0743217523. Na hii ni sauti ya PascoTuliano. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 5 ya riwaya hii. Tulifika hadi ndani na huko nikasikia wakiulizana kwa lugha ya Kiswahili kibovu. Kafanya nini? Ameleta ukorofi huko mtaani. Anakuwaje mkorofi wakati ni mlemavu huyo? Ndio hivyo mkuu. Yule aliyeitwa mkuu akanigeukia akanitazama kwa muda, kisha akaniuliza katika lugha ambayo sikuelewa na mimi sikumjibu kabisa. Na hapo nikaona napatwa ghadhabu zaidi na kuninasa kofi kali lililopelekea nione nyota nyota usoni. Lakini alikuwa ananionea tu, maana sikuwa naelewa kile alichotaka kuniuliza. Alipoona simjibu akaamuru nipekuliwe, na hapo ndo akakuza utata na mateso ndani ya kituo kile cha polisi. Aliyenipekua alinikuta na kisu changu ambacho si cha kawaida, lakini pia alikuta vitambulisho vyangu vya jeshi na kikubwa alikuta ramani ya mji mzima wa Bujumbura na viunga vyake. Hali ya tahadhari ikatangazwa kituoni pale. Sikujua kwa nini, lakini nikajikuta umakini unaongezwa kuelekea kwangu, huku yule mkuu akiwa anamalizia kuvisoma vitambulisho vyangu na kisha akanigeukia tena. Wewe ni Mtanzania? Akaniuliza mimi na nikatikisa kichwa kukubali. Hapa Bujumbura umefuata nini? Aliniuliza tena kwa Kiswahili cha lafudhi ya Kirundi na nilishindwa kujua ni lafudhi ya kabila gani hasa. Nimekuja kutembea tu, nikamjibu, na hapo nikaona nakunja ndita, kisha akaonekana kama aliyekumbuka kitu hivi. Akachukua simu na kupiga pahali, akasikiliza kidogo na kuzungumza tena, kisha akakata simu ile na kunigeukia tena. Umeua watu wangapi huko Yumbi? Akaniuliza kwa upole kabisa. Na hapo hofu yangu ikaongezeka zaidi, inakuwaje watu hawa wamejua nimeua? Lakini nikaona najiuliza swali la kipuuzi sana. Nikaanza kujilaumu, kwa nini nimekubali kirahisi vile kuingia mikononi mwa askari wale? Na hapo nafsi yangu ikakubali ya kuwa sikio la kufa halisikii dawa. Askari yule mkuu akaamuru niwekwe sero, na hilo likatekelezwa mara moja, na nikiwa nimevuliwa mkanda na viatu. Lakini pia hakunipeleka kwenye sero ya watu wote, nilipelekwa kwenye sero ya mtu mmoja, na huko nikafungiwa humo, huku vitu vyangu vikihifadhiwa nisiko kujua. Kwa makadirio tu nilikuwa nimekaa mle ndani kama lisaa lizima hivi, na kichwa changu kilizidi kupata moto wa mawazo kutokana na matukio yaliyonitokea kila siku na nini hatima maisha yangu ya baadaye. Lakini niliamini kabisa ninachokitafuta kina manufaa kwangu na ni deni langu kama sitolifanikisha jambo hilo. Lakini nikiwa hivyo hivyo katika fikra, mlango wa pale sero ukafunguliwa na wakaingia askari polisi 7 wakiwa na SMG vifuani mwao, na nyuma yao walikuwepo askari jeshi wa jeshi la Burundi. Nao walikuwa wamebeba silaha za kivita za AK-47 na hawakuonekana kuwa na masihara nyusoni mwao. Wakanifunga mnyororo miguuni na mikononi, huku mnyororo mwingine nikafungwa shingoni, na huo ndio uliotumika kushika minyororo ya miguuni na mikononi. Kisha wakaanza kunikokota kuelekea nje, na huko nikakuta kuna gari 3 za askari jeshi zikiwa na askari walioiva katika masuala ya field marshal, na mikononi walishika bunduki za kivita za AK-47, M16 na MP44. Nikashangaa sana, huu ulinzi niliopewa unamaanisha nini kwa mtu kama mimi? Na sikujua kwa kweli kama tayari wale askari jeshi walikuwa na taarifa ya serikali langu kule msituni, lakini kikubwa walikuwa na taarifa ya kufukuzwa huko Tanzania kwa makosa ya kuua wenzangu kambini.
Niliongozwa kupanda kwenye gari dogo ambalo lilikuwa limetengenezwa kiajabu kabisa. Lilikuwa limetengenezwa kwa bomba nene, ina maana hata lingedondoka walio ndani tungetoka wazima kabisa. Na huko ndani nikapokelewa na askari wawili ambao sikuchelewa kujua walikuwa ni makomando wa jeshi lile la Burundi. Safari ilianza huku nikiwa katikati ya ulinzi mkali wa askari jeshi waliojidhatiti kwa silaha kali kabisa za kivita, na sio wale askari ndani ya lile gari nililokuwepo. Kulikuwa na askari wengine kwenye gari mbili zilizokuwa mbele, huku kukiwa na askari wengine kwenye gari mbili zilizokuwa nyuma, na zile za mbele zili. Safari ilianza huku nikiwa katikati ya ulinzi mkali wa askari jeshi waliojizatiti kwa silaha kali kabisa za kivita, na sio wale askari ndani ya lile gari nililokuwemo. Kulikuwa na askari wengine kwenye gari mbili zilizokuwa mbele, huku kukiwa na askari wengine kwenye gari mbili zilizokuwa nyuma, na zile gari za mbele zilipiga ving'ora kuashiria kuomba njia kwa dharura walionayo. Nilifikishwa kwenye kambi ya jeshi la Rwaluzambo lililokuwa ndani ya wilaya ile ya Salimbe. Nilipokelewa katika namna pekee kabisa. Wakati nashuka ndani ya gari lile, nilikuta askari wengine wakiwa wapo tayari kwa lolote na bunduki zao mkononi. Nikashindwa kuelewa ni nini maana yake uimara huu wa ulinzi ndani ya kambi hii. Nikaongozwa kuingia ndani zaidi ya kambi ile, huku nikiharakishwa kutembea kwa haraka na minyororo yangu mwili mzima. Walinipeleka hadi katika nyumba moja hivi iliyokuwa katikati ya kambi ile, na huko nikakuta ulinzi mkali wa askari wale wa jeshi la Burundi. Walipokwisha kuniingiza ndani, wakafunga na kuniacha mle ndani nikiwa sijui nini hatima yangu na kwa nini wananiweka katika ulinzi mkali kiasi kile. Nikiwa bado nawaza mambo yale, mlango ukafunguliwa na wakaingia askari zaidi ya watano, na walikuwa wanaongozwa na Luteni Usu mwenye nyota moja begani, na alikuwa amepitisha skafu shingoni pake na alivaa miwani ya jua. Nilimtazama katika namna ya kujiuliza zaidi maswali kuhusu ile skafu, kama ilikuwa sahihi kwake kuivaa wakati yupo kazini. Lakini kubwa ni namna ile skafu ilivyokuwa, ilikuwa haitofautiani kabisa na ile skafu iliyokuwa kwenye shingo ya yule askari niliyemuua kule msituni, na pia ilikuwa sawa kabisa na zile nilizoziona kwa wale watu walioanza kunikimbiza wakati nilipokuwa naingia Burundi. Akili yangu ilijaa maswali zaidi ya uwepo wake wa kujibu, na hapo nikagutuliwa kutoka mawazoni na askari yule aliyekuwa amevaa skafu shingoni ili hali yupo na gwanda za kazi. Niyonzima. Askari yule aliniita jina langu ambalo niliitwa mara moja moja sana na mlezi wangu Kamanda Malebo. Nilimtazama askari yule kisha nikajiuliza, amelijuaje jina langu katika wakati kama ule ambao nilijua kabisa watakuwa na jina la kwenye vitambulisho ambalo niliitwa James Malebo. Amelijuaje huyu mtu? Maana hapo nikataka kumuuliza, na kabla hata sijamuuliza akasimama akawapa ishara askari wake, wakarudi nyuma na kutupa nafasi zaidi, huku mimi nikiwa nimekalishwa kwenye kiti mle ndani. Umelijuaje jina langu? Nikamuuliza huku nikiwa nimemkodolea macho ya kiulizo haswa. Labda nikuulize wewe lengo la kuja hapa Burundi. Na vipi kuhusu hazina yetu James? Umekuja nayo au? Alivyokuwa akizungumza hayo ikabidi nimkatishe. Hazina ipi mzee unayoongelea? Aise, hebu nijibu swali langu, umenifahamu vipi? Ikabidi niwe mkali, maana niliona ananiletea hadithi nyingi nisizozielewa. Akanitazama huku akionekana kabisa hahitaji kunipa jibu la maswali yangu, lakini ikabidi sasa nicheke, lakini ikabidi sasa nicheze patapotea. Kama mtu huyu ananijua jina langu, basi atakuwa na majibu ya kilichotokea hapa Bujumbura. Yuko wapi Kamanda Malebo? Nikamuuliza huku nikiwa nimetuliza jazba na nikitaka kumsoma mawazo yake kiumbe yule, na hata hakunijibu, akaishia kunitolea tabasamu tu na kusimama. Na hapo nikafanikiwa kuona jina lake, aliitwa E. Musiza. Nikaliweka akilini jina lile, huku yeye akiendelea kucheka na kunitazama katika namna ya kudharau swali langu. Kisha akasema, Malebo mtu mbaya sana, ila kakutana na wabaya zaidi, na hata wewe usipoleta ushirikiano basi hutakuwa na namna, lakini Hakumaliza kauli yake, akasita kuendelea kusema na akatazama pembeni walipo vijana wake, na bila kuongeza neno zaidi akatoka huku akiacha nikiwa katikati ya ulinzi mkali. Baada ya yeye kutoka hakukawia sana kurudi, lakini aliporudi hakuwa peke yake, alikuwa na mzee wa makamo tu, huku akiwa na cheo cha afisa daraja la kwanza, na mkononi mwake afisa yule alikuwa amebeba kimkoba kidogo. Walipokwisha kuingia ikatolewa ishara tena, na punde vijana wale wakaja na kuninyanyua msege msege na kunipeleka chumba cha pili, na huko nikatupwa kwenye meza moja iliyokuwa mle ndani, na hata kabla sijasema lolote nikajikuta nimefungwa juu ya ile meza, huku sasa mikono yangu ikiwa hewani kama mtu anayeogelea na kutupa mikono huku na huko, na miguu yangu nayo ilikuwa imetanuliwa, na kitu pekee nilichopata nafuu ni mgongo uliokuwa juu ya meza. Nikavuliwa nguo zote, kisha yule mzee akazama kwenye kile kimkoba na kutoka na kichupa kidogo, ambapo nilipokitazama nikaona ni zile chupa zinazohifadhi vilipuzi. Akanisogelea hadi pale nilipolazwa, kisha kama aliyeogopa kunigusa akaanza kumwaga ule unga mwilini pangu, na alipohakikisha ule unga umeishia mwilini kwangu, akakiweka kile kichupa kando na kuchukua birika la maji lililokuwa mle chumbani, na kabla hajamwagia kilichomo, Luteni Imusaza akamzuia. Kisha akanisogelea pale nilipokuwa na kuniinamia hadi sikioni, na akaanza kuongea kama vile hakutaka wengine wasikie tulichozungumza. Niyonzima, naomba useme ukweli. Baba yako alikwambia nini kuhusu hazina? Nilibaki kumtazama tu, maana sikuwa na cha kumjibu na sikuelewa alitaka kusema nini luteni yule mwenye nyota mbili. Hili la hazina ni geni kwangu na sio lililonileta huku. Mimi nimekuja hapa kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, kumtafuta Kamanda Malebo ambaye ni sawa na baba yangu, lakini pia nimekuja kumtafuta baba yangu mwenye jina kama langu au Mzee Niyonzima ambaye nina vinasaba naye, na huku ndiko nilikotoka miaka 25 iliyopita, na sasa nimekuja kutafuta hao wa kuitwa wazazi wangu, hasa huyu mzee ambaye aliniokota wakati mwanaye aliponitupa na akanikabidhi mikononi mwa Kamanda Malebo aliyekuwa katika harakati zake huko mjini Bujumbura. Luteni Imusaza alipoona nipo kimya, akatoa ishara yule mzee aendelee kuniadhibu. Yule afisa daraja la kwanza alinisogelea na lile birika, kisha kamwaga kimiminika kilichokuwa mule ndani na kukaa pembeni kama si aliyenimwagia kimiminika kile ambacho kilikuwa na harufu kama ya gundi ya kubandikia mbao. Wote walikaa kimya huku wakinitazama, na nilishindwa kutambua kwa nini wametulia tu, japo nilihisi jambo baya litakalofuata. Wote walikaa kimya huku wakinitizama. Nilishindwa kutambua kwa nini wametulia tu, japo nilihisi ni jambo baya litatokea. Ilikuwa inaelekea kuwa kama dakika 3 hivi tangu wanimwagie ule unga na kimiminika kile, na hapo nikaanza kuyapata matokeo ya zoezi lao. Mwili ulianza kutoa jasho, huko kwa mbali ni kama ukiwa unapashwa kwenye moto uliowekwa mita 10 kutoka nilipokaa. Jasho lilizidi kuchuruzika na huku mwili nikisikia kama unaungua hivi. Lakini mambo yakazidi kubadilika baada ya mwili mzima kuanza kuwasha kama nimemwagiwa upupu. Nililia kama mtoto mdogo, lakini muwasho ule haukunitoka wala lile joto halikuwa likiisha, na sasa mikono na miguu yangu ikaanza kuuma kwa kukosa egemeo, maana ilining'inia juu juu tu. Nikiwa nalia kwa maumivu yale, Musaza alinisogelea tena na kuniuliza kifedhuli, hazina ipo wapi Niyonzima? Uhurumie mwili wako kijana. Nikamtemea mate kwa uchungu, naye akayafuta, kisha akampa tena ishara afisa yule wa daraja la kwanza, naye nikaona anatoa kitu kutoka kwenye mkoba. Vilikuwa ni kama vile vifaa vya kusafishia kucha, na hapo akaja hadi kifuani kwangu, akaanza kunichana kwenye kifua changu, huku akikandamiza na kusigina kama anayetaka kutoboa boksi la biskuti. Damu ilianza kunitoka kwenye majeraha yale yaliyokuwa kifuani kwangu, Huku yule mzee akiwa tena amekirudia kimkoba kile, na tena akatoka na kichupa kingine kilichokuwa na kimiminika cha kijani na kuja kunimwagia kwenye yale majeraha. Uchungu niliopata kutoka kwenye majeraha yale hausimuliki kwa kuandika. Nikajaribu kupambana na hali ile, lakini nilishindwa na kujikuta nikitoa kilio kama cha kahaba anayedhihakiwa na mabwana waliomtumia bila kumlipa. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 5 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, mtazika kila ikisikika. Imeandikwa na mwandishi Bahati Mwamba na hii ni sauti ya PascoTuliano. Tukutane katika sehemu ya 6 ya riwaya hii tufahamu kilichoendelea.